Takribani kwa miongo mitatu uchumi wetu umekuwa ukikua vizuri kwa wastani wa 6%, ukichangiwa sana na kilimo, huduma pamoja na uwekezaji wa miundombinu ambao serikali imefanya. Hata hivyo, tulijiwekea malengo makubwa sana kwenye sekta ya uzalishaji viwandani, lakini katika miongo hii mitatu sekta ya viwanda imechangia chini ya 10%. Na sababu ambazo zimetolewa na wataalamu zipo nyingi, lakini kubwa ni tatu. Ya kwanza ilikuwa ni changamoto za umeme ambazo Mheshimiwa Rais, serikali yako imeshatatua kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa uzalishaji wa umeme unazidi kuboreka, na tunaamini hii ambayo wazalishaji viwandani wanasema ndio changamoto namba moja imeshatatuliwa. Ya pili ilikuwa ni changamoto ya miundombinu ambayo na yenyewe uwekezaji mkubwa umefanyika, hususan uwekezaji katika reli ya SGR. Na tatu ilikuwa ni mazingira ya biashara, na moja ya ajenda yako kubwa ilikuwa ni kuifungua nchi kama ambavyo Mrisho Mpoto ametuambia hapa. Sasa uwekezaji wote huu na kuboresha mazingira ya biashara tumeshaona matunda yake, mojawapo ni uzinduzi wa kiwanda hiki leo. Kwa takwimu ambazo tunazo za mwaka jana, katika miradi 526 ambayo ilisajiliwa na TIC, miradi 237 ilikuwa ni kwenye sekta ya uzalishaji viwandani ambao ni 45% ndio inaongoza kwa nchi nzima. Kwa hivyo sera za serikali na maono yako ya kujenga sekta ya viwanda inazidi kuzingatiwa na mazingira yanazidi kuboreka. Ndio maana katika siku za hivi karibuni umeshazindua na utazindua viwanda vikubwa ikiwemo cha mwaka jana, lakini tayari tunasubiri ratiba yako. Tunazo industrial park kubwa sana tatu ambazo na zenyewe kwa kweli zimejengwa katika muda mfupi na ni za kwanza hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwamba katika miaka michache ijayo uchangiaji wa sekta ya uzalishaji viwandani utazidi kuimarika na tutaona kwamba GDP yetu itachangiwa vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, na mimi niungane na wenzangu na wengine wote ambao walitangulia kukushukuru sana kwa maono yako na usimamizi wako imara, na sio wasaidizi wako tutaendelea kutekeleza yale maono ambayo unayo kuhakikisha kwamba sekta hii inazidi kukua. Baada ya kusema Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.